Sasa tunakaribisha vichambo, vichambo kuntu, vichambo konki, vichambo vilivyokwenda shule. Yani tunachambwa huku tunatabasamiwa nyie huku anatuchekea
Huku nawapenta akung'ata huku akupuliza.
kama panya vile. Ai, somo
Sasa jamani, ni wakati wa chumba cha mwari, na leo kwenye chumba cha mwari jamani, nataka nizungumze kitu kimoja. Nataka nizungumze kuhusiana na wema, na huu wema taangalia sana upande wa mwanamke, si unanielewa vizuri eh?
basi, nimeshtuka nikajua Wema Sepetu,
Ai, shoga yangu
si nikakumbuka kumshukiaga Nandi.
bie tena kafanya mambo yake.
Nikajua naye kashaharibu bidada.
Sasa wataalamu wa mambo wanasema hivi, mwanaume anayefurahia mapenzi kutoka kwa mkewe ni nadra sana kusumbuliwa na maradhi. Maradhi hapa na pale, yani ni nadra sana, yani wa mara chache chache, yani sana, yani kusumbuliwa na maradhi, kwa sababu unajua mwanaume yeyote ambaye kabla hajaingia kwenye ndoa, sehemu pekee anayopata upendo ni kwa mamake mzazi. Na ndio maana mara nyingi unaona kuna visa na vimbwanga kati ya mama mkwe na mkamwana.
Nyie
Maana kila mke anachokifanya pengine kwa mumewe, huyu mama anaona kama vile huyu mke bado hajakidhi mapenzi yale ambayo yeye anatamani mtoto wake apate. Sasa kijana anapoamua kwenda kuoa, ina maana anataraji ile hali ya kujaliwa aipate kutoka kwa nani? Kwa mke wake.
wife
Mapenzi apate kwa nani? Kwa mke wake. Sasa inapotokea mambo yanakuwa kinyume, ndio tafrani inapoanzia hapo. Utamwona mwanaume yule anakuwa na msongo wa mawazo, mwanaume yule mara pressure inapanda, pressure inashuka, mwanaume yule yani ukimtizama tu huoni nuru usoni mwake. Lakini wewe waangalie wale wanaume ambao kuna urafiki baina yao wao na wake zao, wanatendewa mazuri na wake zao. Watizame, muangalie Mudi. Mudi ambaye kabla hajaoa na Mudi huyo sasa hivi, mtizame,
yani anaonekana sana afya nzuri.
sijui unanielewa vizuri. Na muangalie mwanaume ambaye kwenye ndoa yake kuna tough time, mtizame.
Mudi ngozi laini anameremeta hivi.
Shusha nikuonyeshe mfano.
Ai.
Sijui unanielewa?
Oi we.
Muangalie tu.
Hivyo ndo mami simuelewelewi.
Sijui unanielewa vizuri. Sijui unanielewa vizuri.
Kapauka. Nyie kakonda, ni mwembamba yule sawa, lakini mwembamba wake kama mifupa skeleton.
Yaani hana nuru. Hana nuru.
Yeah, ni kweli.
Unajua unaweza ukawa una mwili kama wangu, lakini kama nuru unayo watu wanajua kwamba huyu kwake mambo mwai mwai.
Ndio uwe mbamba wa afya huu.
Sijui unanielewa vizuri. Lakini wewe unamuona mtu kabisa ngozi ile iko pale.
Ila somo kiboko.
Sijui unanielewa vizuri?
Ngozi iko
Iko pale, imepauka.
plain pay.
Pale, pale. Sijui unanielewa vizuri? Hii yote ni kwa sababu kuna kitu hakiko sawa.
Ai, kwa kweli.
Sasa na ndio maana unajua mke una jukumu kubwa sana katika ndoa yako. Suala la kumtunza mume hilo ni la kwako. Kwa sababu yule tena sasa hivi asubuhi kule mama yake alikuwa ataenda kumgongea mlango kwamba chai iko tayari, atakwenda mezani kupata chai. Chakula cha mchana kikiwa tayari vivyo hivyo, hata chajio mama yake atamuita. Akiona muda umekwenda yupo yupo tu obvious haeleweki, vipi mwanangu leo umekoga?
Mtoto kwa mama akui, hata liwe dume na midevu.
Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo atamwambia basi kakoge, maji tayari hapo mule kwenye pipa, kajitekee ukakoge. Hata kama mama amwekei maji, lakini ile kumhamasisha afanye ule usafi wa mwili, ajipatie chakula ambacho kimeandaliwa na mama yake. Sasa anapooa anategemea kwamba ninarudi nyumbani kwangu, niko na mke wangu, huyu ndiye rafiki yangu. Huyu mimi huku ndio nipate mapenzi, huku mimi ndio nipate faraja, huku mimi ndio nipate mazungumzo mazuri kwa mke wangu. Lakini leo ninakwambia yupo mke ambaye nakwambia kwanza hana story na mume. Anaweza mume akatoka asubuhi wala hata sijui huyo mume kavaaje, wala hata sijui ana hali gani. Tena afanya, "Hey, leo shemeji nimemuona. Hivi ametoka, hakuna sehemu alilala. Kwani kavaaje?" Unamuuliza mtu aliyemuona mumeo barabarani kwamba mumeo kavaaje. Si unanielewa vizuri? Mumeo anarudi huko kutoka kwenye shughuli zake, yuko na msongo wa mawazo, wewe tena unamuongezea mawazo juu ya mawazo. Sasa niambie, huyu mwanaume atakuwa na mapenzi kwa yule mkewe? Kwa sababu yeye lazima ataangalia kule ambako anatendewa nini? Anatendewa wema, ndipo ambapo moyo wake utakwenda kujibwaga.
Yaani usikubali umpe mama mkwe nafasi ambayo wewe kule jukumu lishampunguzia. Ukimpa mama mkwe nafasi, shoga yangu, adui mumeo, adui mama mkwe wako. Ah, mwanamke gani mama yule, mimi pale ninajuta. Mwanangu nilikwambia mie. Nilikwambia mie. Yaani kitendo tu mumeo akishaanza kusema ah, mama yule mwanamke mimi bwana pale ni mwanangu nimepigwa. Mama mkwe akatia mwanangu nilikwambia, kwisha habari yako. Hapo unafanywa mkakati wa kutafutiwa mwenzio. Kama atashinda kukuacha atakuongezea.
Ila kweli hata mimi siwezi nikakubali.
Sio unanielewa vizuri?
Wewe utakubali abati wako ateseke?
Unaanzia wapi? Unaanzia wapi? Kwa hiyo ni ngumu. Kwa hiyo mke jamani, unapokuwa kwenye nafasi ile tu ya mke, tofauti tu na kujinasibu kwamba wewe ni Mrs. Somebody, lakini pia jua kuutimiza wajibu wako wa kuwa mwema kwa mumeo.
Hapo kama namuona nani DJ Kenzie unavyomkwaza. News alinipa ujumbe wako nikupe. Yuko yani kila nikimsikia somo, hebu mfikishie taarifa bwana hii. Aseme pia kuhusu kuna wakaka pasua kichwa. Yani kila nikimsikia, yeye anawatetea tu wanaume, yeye anawatetea wanaume. Yani hapa kama nakusikiliza, yani huko naona anafyonza.
Stress zimezidi. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Unajua mwanamke, kuumbwa mwanamke tayari kuna jukumu la ziada wewe ulipewa. Na ndio maana ukiangalia, unajua mke wewe ni mtunza familia. Na mume yule, wewe angalia kwamba mke anapoumwa ndani ya nyumba na mume anapoumwa ndani ya nyumba, nani anakuwa mgonjwa sana?
Mwanaume.
Sijui unanielewa vizuri. Kwa sababu wewe mke hata ukiumwa bado uko pale kitandani, utakuuliza vipi mume wangu umekula? Watoto wamekula? Hivi usafi kule, utataka ujikongoje ukaangalie mazingira ya nyumba yako kama yako vizuri. Sasa mume kaumwa yuko kitandani, kwa kitandani tu, chai wampelekea pale. Kama ndio si wa kwenda bafuni inabidi uchukue kitambaa na maji umfutefute pale.
Na wanajua kudeka kia nani nyi?
Sijui unanielewa vizuri. Kwa sababu yeye bado anaona kwamba mimi kuoa tena kwangu imekuwa kama vile nafuu fulani. Sijui unanielewa? Inabidi nguo asubuhi, maana haya kesho utazivaa zile pale. Sio unanielewa vizuri? Haya, leo nimekuandalia chai asubuhi hapa, utapata viazi hivi vya kuchemsha, nimekutengenezea na chachandu hiyo mume wangu, haya na maji ya shabati hayo hapo utayanywa. Haya, kila la kheri, uenda kazini. Sio unanielewa vizuri? Sasa wewe ukaondoka shoga yangu, ndio ujitie ugonjwa, mama ugonjwa umekukolea bibi, kachelewa kurudi, ajali cha unaua wala nini? Nimeondoka asubuhi kuumwa nini, anajiendekeza tu, hata kama ndio kweli umebanwa.
Kazi.
Jibaraguze, yani yaone tu kwamba mke wangu mwenye akwambia mke wangu pumzika. La la. Ile jibaraguze hata kinafiki tu jibaraguze. Wewe kakuandalia chai. Sijisikii vizuri mume wangu.
Ila nakuelewa sana Somo.
Si unanielewa vizuri?
Yaani pa kumkamata mwanaume yani
Kuwa mwema kwake.
kitu kidogo sana.
Yaani usipokuwa mwema kwa mumeo unataka ukawe mwema kwa nani? Ukawe mwema kwa kakako? Maana kuna mwingine amtendei wema mume wake tena anakwenda kumtendea wema kaka yako. Haya, ili we nini?
Unatujua unatusikia tutakavyosema mambo ya ushirikina.
Ushirikina hii.
Kwamba kaka na dada pale
Habari ndio hiyo. Wengine tena binamu nyama ya mama.
wanadumisha mali.
Ehe. Si unanielewa?
Ndio.
Na mimi Makavu Live ndio shawapa.
Hatari.
Wanawake, habari ndio hiyo. Kenzi, lichukue hilo ishi nalo. Kuwa mwema kwa mwenzio.
Yaani unamkera, unawapendelea wanaume.
Kenzi, kuwa mwema, kuwa mwema tu. Jike la chui anakuambia Makavu Live. Bila chenga hii ngoma inapita. Tubaki
Twende mama, muda umeishia.
tukafanya maandalizi ya kesho.
Kesho mama lishe Ubungo tukutane uwanja wa Mpakani, mahakama ya ndizi.
Ndio Mabibo, wilaya ya Ubungo.
Ubungo pale. Mabibo, wilaya ya Ubungo tukutane hapo saa ngapi?
Na saa 2 asubuhi pishi la donati.
Tunashukuru jamani. Mimi naitwa Rita Chualo, nipo Instagram Rita_Chualo, nipo Facebook MC Rita Chualo.
Jamani, mimi naitwa Yusta Msowoya la Super Presenter, somo mwenye mwili wake jitu la miraba miwili. Pale Instagram unanipata Yusta Msowoya la Super Presenter, Facebook pale follow page yangu naitwa Yusta Msowoya, somo mwenye mwili wake. Habafando Foma Kavu Live nami ndio shawapa na Spice Boys Tuli.
Hai.
Yaani moto ni ule ule ndio kwanza. Mkinuna mimi naongeza kasi.
Hata wakichamba.
Ai, wewe mchambaji achambwe anachambikia wapi?